ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu al-maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama, hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama. Thumma as-salatu ba'du was-salam ala nabiyyi dinuhu al-islam, Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kama ilivyo kawaida tunakutana katika darsa zetu tukizungumzia mambo muhimu yanayofungamana na afya za wanadamu, lakini maisha yao kwa ujumla. Tukianza na kadhia ya afya, hakuna neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala amemneemesha mwanadamu katika ulimwengu huu kama neema ya afya. Na ndio maana tunasoma katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afia, mnapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi muombeni afya. Lakini katika maneno mengine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume alipoanza kuzitaja hizi neema akasema neema ya kwanza asiha, watu wengi wamenyimwa afya. Kisha akasema neema ya pili alfaragh, watu pia wamenyimwa fursa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutaja afya kabla ya fursa. Na watu wa balagha wanatuambia wa fi taqdimi wa taakhiri tujadu fihi aghradhu albalaghiyya, unapoona jambo limetangulizwa kutajwa na jingine limecheleweshwa, basi ujue ndani yake kuna malengo ya kibalagha kwa hili lililoanza kutajwa. Wa aghradhu albalaghiyati huna ihtimamu sha'ani almuqaddam, na watu wa balagha wanasema malengo ya kibalagha kwa hili lililoanza kutajwa ni kwamba linapewa umuhimu mkubwa. Kwa hiyo hata katika haya mawili Mtume akaanza kutaja afya, kuonyesha kwamba afya ina umuhimu mkubwa kuliko fursa. Kwa hiyo neema hizi mbili ni neema adimu. Leo wakusanye watu 5,000 katika uwanja mmoja, halafu waambie asiyekuwa na tatizo la kiafya anyooshe mkono. Wallahi hakuna hata mmoja atakayethubutu kunyoosha mkono wake kusema kwamba mimi hapa sina tatizo la kiafya. Ukiwa huna hili una lile, huna lile una hili, alimuradi kila mmoja analo tatizo lake la kiafya. Na hii leo tunapozungumza hapa, imegundulika kuna mambo matatu ambayo yamekuwa yana mchango mkubwa kuharibu afya za wanadamu. Jambo la kwanza ni hii miguso ya kichawi, na jambo la pili ni miguso ya kishetani, na jambo la tatu ni husuda au vijicho. Na mambo yote haya matatu jamani, yana ushahidi ndani ya Qur'ani. Mtu asije kusema kwamba hakuna kitu kama hiki. Tukianza na uchawi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Na hakukufuru Nabiyullah Suleiman, lakini mashetani ndio waliokufuru, kwani walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Qur'an inasema uchawi ulifundishwa na mashetani. Kwa hiyo upo uchawi. Na hata ukisoma kisa cha Nabiyullah Musa alayhi salam, alitumwa katika zama ambazo uchawi ulikuwa umeshtadi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabiyullah Musa akamfundisha njia na mbinu za kupambana na hao wachawi. Kwa hiyo hili la kwanza lina mchango mkubwa katika kuharibu afya za wanadamu. Na jambo la pili ni hii miguso ya kishetani, na hao mashetani ndio waliomfundisha mwanadamu uchawi, nao pia wana sumu zao za kichawi. Na ukitaka kujua kwamba mashetani wa kijini wapo, Soma Suratul Jinni. Wao wenyewe wanasema wa amma minna alqasituna wa amma minna alqasituna wa minna duna dhalika kunna tara'iqa qidada. Tena wakasema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika, katika sisi majini wako wema na kuna wengine ni waovu, na hao waovu ndio mashetani wa kijini ambao wanaongoza kuharibu afya za wanadamu na maisha yao kwa ujumla. Lakini tunapozungumza husda, tukazungumza kijicho. Kwanza husda, Allah subhanahu wa ta'ala amarana an nasta'idha, ametuamrisha tujilinde kutokana na husda, kama amarana an nasta'idha minashaitani rajim, kama alivyotuamrisha kujilinda kutokana na shetani aliyelaaniwa. Irejee qul a'udhu birabbil falaq. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa min sharri hasidin idha hasada, na jilindeni kutokana na shari ya hasidi anapofanya husda, kuonyesha kwamba husda ni kitu kibaya sana, nacho pia kina mchango mkubwa katika kuharibu afya za watu na maisha yao kwa ujumla. Lakini kijicho, Mtume akasema lau lingekuweko jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kijicho kingeitangulia kadari ya Allah, namna kilivyo na madhara katika afya za wanadamu na maisha yao kwa ujumla. Basi leo, ndugu mtazamaji, tutazungumza baadhi ya alama, baadhi ya dalili. Ukiwa nayo moja katika hizi dalili nitakazozitaja, ima unaweza ukawa umerogwa, na kama sio kurogwa, basi unaweza ukawa una mguso wa shetani, shetani wa kijini. Na hapa nakutaka hudhurisha moyo wako, yape usikivu masikio yako. Wengi wamerogwa lakini hawajui kama wamerogwa. Wengine wana miguso ya kishetani lakini hawajui kama wana miguso ya kishetani. Basi leo mimi nitataja dalili chache sana, kama 31 tu kwa uchache. Ukiwa una moja katika hizi, basi jua kwamba ima umerogwa, na kama sio kurogwa, basi utakuwa una miguso ya kishetani. Tukianza na dalili ya kwanza, alaman fi baadhi ajzai aljasad, ni kuwa na maumivu makali katika baadhi ya viungo, na huenda istaamalta adwiyata liamradhi aladiya, na huenda umetumia dawa za kihospitali kwa ajili ya kutibu maumivu hayo, walakina almushkila mazala maujuda, lakini tatizo bado lipo. Fadhalika sihru au masi shaitan, basi jua kwamba huo ni uchawi, umerogwa wewe, na kama sio kurogwa basi itakuwa ni mguso wa kishetani. Yaani una maumivu makali katika baadhi ya viungo vyako vya mwili, umekwenda hospitali, umetibiwa, lakini tatizo liko pale pale, basi jua kwamba wewe una matatizo ambayo ni khawariqu lilada, yasiyokuwa ya kawaida, ima ni uchawi au miguso ya kishetani. Lakini dalili ya pili, alaman fi jamii aljasad, ni kupata maumivu makali mwili mzima, na umekwenda hospitali, umefanyiwa check up, lakini tatizo halijaonekana. Pia wewe utakuwa umerogwa au utakuwa una miguso ya kishetani. Na dalili ya tatu, shuuru bil amradh, ni mtu umekaa ukawa unahisi ni mgonjwa hasa, wewe una maradhi. Thumma taruhu ila almustashfa, kisha unakwenda hospitali unafanyiwa check up, na huenda tatizo likaonekana, umepewa dawa, lakini dawa hizo zinakuwa hazikutibu. Moja kwa moja wewe utakuwa umerogwa au una miguso ya kishetani. Linaweza likaja swali hapa, kama vipimo vya hospitali vimegundua tatizo, inakuwaje sasa mimi nimerogwa na hali ya kuwa vipimo vya hospitali haviwezi kuona uchawi au miguso ya kishetani? Taban, yawezekana kweli unayo matatizo ya kibaiolojia ambayo hospitali yanaonekanwa, lakini katikati ya hayo matatizo ya kibaiolojia kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani vinavyozuia hiyo tiba ya hospitali kufanya kazi. Na ndio maana tunasema wachawi siku hizi uchawi wao ni up to date, yaani unapigwa maradhi ya kibaiolojia, wao wanaweka vizuizi ili dawa za hospitali zisifanye kazi. Ukienda hospitali tatizo linaonekana lipo, Lakini ukitumia dawa hazikusaidii. Na ndio maana wengi wametuijia, shekhe, mimi na UTI isiyopona, mimi na typhoid isiyopona, na malaria isiyosikia dawa. Tunawapatia visomo vya ruqya na tunawaandikia makombe, tunawapatia dawa zetu na wanapona, walillahi alhamdu. Hii ni kuonyesha kwamba kumbe matatizo yao hayo yalikuwa ni khawariqu lilada, ni matatizo yasiyokuwa ya kawaida. Lakini dalili ya nne inaonyesha kwamba mtu amerogwa au ana miguso ya kishetani, shuuru thaqlati fi dhahari, ni kuhisi uzito mgongoni, kaannahu hamala shay'an thaqila, kana kwamba vile amebeba kitu kizito kule mgongoni. Au anaweza akahisi uzito kwenye mabega yake mawili au kwenye kifua au kiunoni, anahisi uzito. Huyu mtu karogwa, na kama sio kurogwa atakuwa ana miguso ya kishetani. Ajikague sana, na madhara hayatoishia hapo. Siku za usoni anaweza akapata madhara makubwa kuliko hayo anayoyaona hii leo. Na dalili ya tano ni kuhisi unatembelewa na vitu katika mwili, mfano wa sisimizi. Au wakati mwingine unaweza ukahisi mtu anakupapasa au kuna mtu anakupuliza. Ukijikagua huwaoni hao sisimizi, wala humuoni yule anayekupapasa, wala humuoni yule anayekupuliza. Hii ni dalili inaonyesha kwamba wewe umerogwa, na kama sio kurogwa basi utakuwa una miguso ya kishetani. Na hili la kutembelewa na vitu au kupulizwa au kupapaswa, wengi sana wanalo hili. Na usije ukadhani kwamba hizi ni figisu figisu. Tunao ushahidi na ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi. Analolitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume kishasema inna shaitana yajri min al-insani majra dami, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba shetani amepewa uwezo na Allah tabaraka wa taala kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Sasa kule kutembea kwake shetani kupitia zile njia za damu, majra dami, ndio kunamfanya mtu ahisi kwamba anatembelewa na vitu mwilini, au anapulizwa hivi, au anapapaswa hivi. Kumbe ni shetani iwafanya safari zake katika mwili wako kupitia njia za damu, na huenda wakati huo sasa anatumikisha zile sumu za kishetani au sumu za kichawi, kwa sababu mchawi hawezi kuingiza uchawi katika mwili wako isipokuwa atamtumia shetani. Quwwatil jasad ni kuishiwa nguvu, yani mwili unaishiwa nguvu, ni uchovu wa mara kwa mara, usingizi usioisha. Ukiona kwamba wewe mwili wako unaishiwa nguvu, uchovu wa mara kwa mara, usingizi usioisha, na umekwenda hospitali umefanyiwa check up, hakuna tatizo lolote lilogundulika, wewe umerogwa wewe. Na kama sio kurogwa, huenda una miguso ya kishetani. Lakini dalili ya saba, atathaubu kathir hata walau kunta shabaan, ni kule kwenda miayo sana, hata kama umeshiba we huna njaa, lakini unaenda miayo sana, au huna usingizi lakini miayo unakwenda, fadhalika masu shaitan au masu sihiri. Basi jua kwamba hizo ni dalili za miguso ya kishetani, na kama sio miguso ya kishetani itakuwa ni miguso ya kichawi. Na dalili ya nane ni kupata maumivu makali tumboni, alaman fil batni wal ghazati wa qaqaati, ni kupata maumivu makali tumboni na gesi ndani ya tumbo, muungurumo wa tumbo, wa khuruju raihatun karihatu min duburi, kutokwa na harufu mbaya katika utupu wa nyuma. Yani ukitoa ile pumzi ya nyuma harufu yake inakuwa ni mbaya. Hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe umerogwa. Tena kwa wale ambao wana maumivu makali ya tumbo au gesi kujaa katika tumbo au kuunguruma tumbo au una huduthi, ule ushuzi unaonuka, ni dalili kwamba wewe una sihirul maakul au al-mashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa, ambao unakwenda kwanza kuathiri ndani ya tumbo. Na tumbo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndiyo ummul asqam, ndiyo mama wa maradhi. Vyanzo vingi vya maradhi alionayo mwanadamu ni kuanzia kwenye tumbo.
Kwa hiyo pia wewe unaweza ukawa umerogwa kama tumbo lako linauma, gesi imejaa tumboni, una gesi nyingi, tumbo linaunguruma, ukihuduthi unahuduthi, upepo unaotoa harufu mbaya, umekwenda hospitali umechekiwa, huna minyoo, huna amiba, huna tatizo lolote, lakini una hali hiyo, jua kwamba wewe umerogwa. Lakini kuna wakati mwingine dalili ya 9 ni kukosa haja kubwa. Mtu ambaye hapati haja kubwa, inaweza ikapita siku nzima hajapata haja kubwa. Wakati mwingine hata siku mbili tatu hajapata haja kubwa, na akipata anapata haja kubwa ya shida. Hii ni dalili ya kurogwa. Au shuuru shay'un tataharaku fil batni kalmar'ati alhamila, au kuhisi kuna kitu kinacheza cheza ndani ya tumbo kama mama mjamzito. Kitu kinacheza ndani ya tumbo kama mama mjamzito, hii ni dalili inaonyesha kwamba wewe umerogwa au una miguso ya kishetani. Na mara nyingi kitu kinachocheza ndani ya tumbo ni kiumbe kilicho hai. Hiyo ni chipu ya kichawi au ni chipu ya kishetani imepachikwa humo. Dalili ya 10 ni kukosa nguvu za tendo la ndoa, fuqdanu quwwati aljimaa. Lakini sababu zenyewe iwe ni khawariqu lilada, sababu zisizokuwa za kawaida. Maanake kuna mtu mwingine anakosa nguvu za kiume kwa sababu ana pressure, anakosa nguvu za kiume kwa sababu ana kisukari, anakosa nguvu za kiume kwa sababu ana maradhi ya bawasiri au ana ulcers. Sasa mtu hana ulcers, hana pressure, hana kisukari, lakini anakosa nguvu za kiume. Hii ni dalili inaonyesha kwamba huyo amerogwa, fuqdanu quwwati aljimai lisababi khawariqi lilada, kukosa nguvu za tendo la ndoa kwa sababu zisizokuwa za kawaida. Khuruju raihatun kariha min alfami, ni kutoka na harufu mbaya mdomoni. Hata law ista'malta siwaka 5 marati fi yawm, hata kama utapiga mswaki mara 5 kwa siku, lakini bado ukipumua hivi harufu inayotoka nzito, harufu mbaya. Hii ni dalili kwamba wewe umerogwa, na ile harufu haianzii kinywani, isipokuwa inaanzia tumboni. Na wataalamu wanasema na hizi ni dalili za sihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Lakini dalili ya 12 ni kukosa ladha, hamu ya kula na kujihisi kwamba wewe umeshiba masaa yote. Huna malaria, huna typhoid, huna UTI, huna tatizo lolote la kibiolojia, lakini unakosa hamu ya kula, huna appetite, unahisi umeshiba muda wote wewe. Umetumia vitamin B zikupe hamu ya kula, lakini wapi, wewe utakuwa umefanyiwa sihiri. Lakini ni dalili ya 14 ni kukosa usingizi, illa baada mudatin tawila, isipokuwa baada ya muda mrefu ndio unakuja kupata usingizi. Yaani unaweza kuwa umekaa unaongea na wenzio, unahisi usingizi unao kabisa, kile kitendo cha kwenda kuweka ubavu wako kitandani tu tayari usingizi unaruka. Utajigeuza ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto, utalala kifudifudi, utalala chali, wapi, usingizi haupo. Unakuja kupata usingizi huenda kubaila alfajiri, kabla kidogo ya kuchomoza alfajiri. Hii ni hatari sana hii, na baadaye inaweza ikaja kukusababishia wewe moyo kupanuka, kupatwa na presha na kufeli baadhi ya viungo katika mwili wako. Kumbe ni sihiri, ni uchawi. Lakini dalili nyingine ni kuhisi kichefuchefu. Hauna homa, huna malaria, huna tatizo lolote la kibiolojia, lakini unahisi kichefuchefu. Pia wataalamu wanasema kuwa na kichefuchefu ni dalili kwamba wewe umefanyiwa sihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Dalili zake ni kuhisi kichefuchefu mara kwa mara na hali ya kuwa hauna tatizo la kibiolojia. Lakini dalili zingine ni kuhisi kizunguzungu bila sababu zozote, huna malaria, damu haijazidi au kupungua, lakini wewe unahisi kizunguzungu. Hii ni dalili inaonyesha kwamba pia wewe umefanyiwa sihiri, uchawi au huenda una miguso ya kishetani. Dalili ya 17 ni kupata uvimbe ndani ya tumbo au kwenye kizazi, na umekwenda hospitali umefanya amalia operation ya kutolewa ule uvimbe, lakini baada ya masiku kadhaa, miezi kadhaa, ule uvimbe unarudi tena. Uvimbe wako huu tunakuambia mukhalifatu lilada, ni uvimbe usiokuwa wa kawaida. Imma yawezekana umerogwa au una miguso ya kishetani, kwani mashetani wana uwezo wa kuingia mpaka katika female reproduction system wakazalisha uvimbe.
Na wengi wametufikia wana kesi kama hizi, tunawapatia dawa zetu na wanapona kabisa na uvimbe haujirudii. Lakini dalili ya 18, shalalul juz'iyya au shalalul kulliya, ni kupigwa na stroke katika baadhi ya viungo vyako au unapigwa na stroke ya mwili mzima. Hii inaitwa shalalul juz'iyya au shalalu alkulliya, baadhi ya viungo au mwili mzima. Na ile hali wewe huna tatizo la kibaiolojia, hauna presha wala kisukari, lakini unapigwa stroke. Hii ni dalili kwamba wewe umerogwa au inawezekana ukawa una miguso ya kishetani. Dalili ya 19 ni kuhisi baridi kali, na baada ya muda mfupi tu unapata joto kali, unavujwa na jasho, na hauna malaria, hauna typhoid, hauna tatizo lolote lile la kibaiolojia. Pia hii ni dalili inaonyesha kwamba wewe umerogwa au una miguso ya kishetani. Lakini wapo ambao wanapata maumivu kwenye miguu, miguu inauma, miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi. Pia huu ni uchawi, tena ni uchawi wa kutegwa njiani. Unamkanyaga yule shetani wa kijini ambaye kasalitiwa na wewe kuingiza uchawi, inakuwa ni sababu ya kukuingizia zile sumu za kichawi katika mwili wako. Miguu itauma kweli kweli, miguu itawaka moto, utahisi ganzi katika miguu yako. Na dalili ya 21 ni kupata maumivu ya kichwa. Hauna homa, hauna typhoid, hauna tatizo la kibiolojia, lakini kichwa kinakuuma. Pia yawezekana ukawa una miguso ya kishetani, na kama si miguso ya kishetani, inawezekana pia ikawa ni uchawi, ni sihiri hiyo. Alama ya 22 ni macho yako kukosa nguvu, yani kupungukiwa na nuru katika macho, na unapotazama unaona kama vile ukungu ukungu. Umekwenda hospitali, umefanyiwa check up, unaambiwa lenzi zako ni nzima, lakini macho yako hayana nuru, ni ukungu tu. Pia hizi ni dalili za miguso ya kichawi au miguso ya kishetani. Lakini kuna wakati mwingine alama ya 23 ni presha isiyokuwa ya kawaida. Presha isiyokuwa ya kawaida yawezekana ikawa ni tathqilu dami. Nini maana ya tathqilu dami? Shetani anakuvaa kwa kuwa anatembea kupitia zile njia za damu, anaifanya ile damu kuwa nzito. Damu inapokuwa nzito itaflow kwa shida sana kupitia zile majira damu, zile blood stream. Kwa hiyo damu inapopita kwa shida kwenye njia zile za damu, moyo na wenyewe unapata shida kusukuma damu. Kwa hiyo mapigo ya moyo yanaweza yakashuka. Kwani kitaalamu moyo kwa dakika moja unatakiwa upige mara 75. Sasa tathqilu dami unaweza moyo ukapiga kwa dakika moja mara 44. Sasa huyu anahofiwa kuwa na low blood pressure. Anaweza kadhani ya kwamba presha yake ni ya kibiolojia, lakini kumbe presha yake si ya kibiolojia, inatokana na miguso ya kichawi au miguso ya kishetani. Na hii presha ambayo ni tashilu dami ni shetani kuidistabu damu ya mwanadamu pindi anapokuwa anatembea katika majira damu, ile damu inakuwa ni nyepesi mno, inakimbia kwa haraka. Yaani moyo wenyewe unasukuma kawaida, lakini damu inakwenda kwa spidi, inaulazimisha na ule moyo pia na wenyewe ufanye kazi kwa spidi. Badala kwa dakika moja kupiga mara 75, unaweza ukapiga mara 150 au zaidi ya hapo. Pia mtu huyu anahofiwa kuwa na high blood pressure. Utatumia dawa za hospitali, pressure yako iko vile vile. Hii ni dalili kwamba wewe umerogwa au una miguso ya kishetani. Utafanyiwa ruqya, utapewa dawa hizi za kisunna na mambo yatakuwa sawa sawa. Lakini pia kuna maradhi ya sukari ambayo nayo pia yanasababishwa na uchawi au miguso ya kishetani. Shetani ana uwezo wa kwenda kudisturb kongosho ikashindwa kubalance insulin, ikawa ni sababu ya wewe kupata gonjwa hili la kisukari. Lakini dalili nyingine ya 25, fukudanu ladhatil jimai lilmara, mwanamke anakosa ladha ya tendo la ndoa. Wapo wanawake hao, inawezekana akawa ni uchawi au ni shetani, na shetani anaingia katika markazul ahsas, kile kituo kinachotafsiri hisia katika ubongo wa mwanamke. Mwanamke anapotaka kuendewa na mumewe, afqadaha aljiniyul ahsas, yule jini anakwenda kumkosesha hisia, mwanamke anakosa ladha ya tendo la ndoa. 26 ni kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa mwanamke, pia inawezekana kuwa amerogwa au miguso ya kishetani.
Na 27 ni kule kukauka ukeni, kukauka kwa maji ukeni, na hii inamfanya mwanamume la yanjahu maliyatan liliqai ljinsia, anashindwa kushiriki na mkewe lile tendo la ndoa, kuna kauka. Wanatumia maji ya ziada kama ni mate au maji mengine au mafuta, lakini inashindikana kabisa. Pia yawezekana mwanamke huyu karogwa, na kama si kurogwa atakuwa ana miguso ya kishetani. Na dalili ya 28 ni kutokwa na maji ukeni, dharaihatun kariha, maji yenye harufu mbaya. Pia yawezekana huu ni uchawi au miguso ya kishetani. Na 29, annazifu mithlu listihadha, ni mwanamke kuvujwa na damu ukeni mfano wa damu ya hedhi. Wengi tunakimbilia hormone imbalance, lakini wakati mwingine sio tatizo la hormone imbalance, ni tatizo la uchawi au miguso ya kishetani. Na dalili ya 30 ni mwanamke kutokuingia kwenye siku zake. Wapo ambao toka aliowahi kuingia ungo, basi unaambiwa na miaka 30 hajawahi tena kuona siku zake. Wapo wengine walikuwa wanaingia kawaida, lakini hivi wamefunga miezi mitatu, miezi minne, mwaka. Hali kama hizo zinasababishwa na uchawi au miguso ya kishetani. Na 31 ambao ndio dalili ya mwisho kwa leo, na hizi ni chache sana, lakini siko nyingi. Daqatul qalbi ni mapigo ya moyo kwenda kasi, na hii mara nyingi shetani anakaa kwenye moyo, kisha anakuwa anaudonoa donoa ule moyo, anaudistabu, mapigo ya moyo yanakuwa yanakwenda spidi. Allah subhanahu wa ta'ala akikuwafikia ndugu mtazamaji, ukawa una moja katika haya, basi usiache kujishughulikia. Na kama unapatikana katika jiji letu la Mwanza hili, jua kwamba sisi tunapatikana Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa, na tuko kila siku ofisini kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Unaweza ukatufikia ukatueleza una ipi, yani una dalili ipi katika hizi dalili 31 nilizozitaja hapa. Tutakufanyia visomo vya ruqya, tutakupatia dawa na mambo yatakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Lakini kwa wale ambao wako nje ya jiji la Mwanza, wanaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo, tupigie kawaida. Lakini wewe ambaye upo nje ya nchi unaweza ukatufanyia WhatsApp call, kwa sababu ndio rahisi. Tutawasiliana na tutashauriana nini cha kufanya kwa ajili ya kuondosha matatizo haya. Ndugu mtazamaji, kituo hiki cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center pia kina kawaida ya kufanya dua za majmuu, dua za pamoja, dua za bure pasina gharama yoyote, kila siku ya Ijumaa jioni, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi. Na Allah anapotujalia wasaa huwa tunatoa dawa bure. Kwa jitahidi sana, kama uko ndani ya jiji la Mwanza au jirani na jiji la Mwanza, kila siku ya Ijumaa jioni fika kituoni kwa ajili ya dua hizi, na kila siku ya Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki na atuongoze katika yale yanayostahiki, kwani yeye ndiyo alhadi ila sirati mustaqim, ndiye mwenye kuwaongoza watu katika njia iliyonyooka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.